Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ametoa agizo hilo mara baada ya kukagua maeneo yenye mgogoro katika kata ya Fufu iliyopo wilayani Chamwino na kata ya Iwondo iliyopo wilayani Mpwapwa.
Kwa maelekezo kuhusu mgogoro wa mipaka ya vijiji vya Chamwino na Mpwapwa, sisi kama viongozi wa mkoa tunaielekeza idara ya ardhi itengeneze timu ya wataalamu huru ambao hawana interest, waje washirikiane na viongozi wa maeneo yote mawili kwenda kwenye eneo lenye mgogoro, waainishe kila aliyoko mle, kutoka kwenye hisia, waainishe aliyoko mle, status ya eneo, kama ni la kilimo, kama ni la mifugo, kama ni ng'ombe, kama ni mkulima, eneo ni la kwake, sio la kwake, kama ni mfugaji ni la kwake, si la kwake. Kufuga sio vibaya, kulima sio vibaya, vyote vinategemeana. Baada ya hapo tuje kwenye uhalisia, lakini eneo lile anachokiona, tukienda kwenye mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi, hii ni fursa. Kama tuna watu wanagombana kulima na kufuga, hao ni watu wa kushikilia, hao ni watu wa kutunza. Kuna maeneo tungekuwa tunasuluhisha watu wanagombana kuuza, lakini watu wanagombana kulima na kufuga. Mungu ametupa akili, tutapata hekima tu ya anafugaje vizuri, analimaje vizuri.
Awali, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma Thadei Kabonga ameeleza chimbuko hasa la mgogoro huo.
Mgogoro huu wa Mpwapwa na Chamwino kwa historia sisi tulioipata ni tangu mwaka 1959. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 62 mnagombania mipaka ya vijiji. Miaka 62. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ufupi niseme kule tulikoenda point ya kwanza, kule mgogoro sio mkubwa sana, lakini mgogoro uliopo kule ni kwamba baada ya kuanzishwa ile mipaka ya kiutawala kule, ambayo ile mipaka ina mstari mnyofu wa kilomita 83 kutoka kwenye kilima fulani kiko kule na kilima kingine kiko huku. Hivyo vilima vinakutanishwa na pointi mbili ambazo zinaachana kwa kilomita 83. Ni mstari ulionyoka kilomita 83. Hapa katikati hakuna alama yoyote. Sasa kutokana na hali hiyo, wale wananchi wa kijiji cha Iwondo walijikuta makazi yao yote pamoja na huduma za jamii wamezianzisha kwenye mipaka ya wilaya ya Chamwino. Na ndani ya hiyo mipaka ya wilaya ya Chamwino ambapo yameanzishwa makazi kuna kaya 239. Kaya 239, lakini humo humo kuna shule ya msingi, kuna zahanati, kuna miradi ya maji na ofisi ya kijiji cha Iwondo na ofisi ya kata ya Iwondo. Sasa hivyo vyote viko ndani ya mipaka ya wilaya ya Chamwino, lakini wao wanajiona kama wako Mpwapwa. Hiyo ndio shida ya msingi iliyopo kule pointi ya kwanza. Kwa hiyo GN ya Dodoma iliyoanzisha wilaya ya Dodoma ni mwaka 1950. GN iliyoanzisha wilaya ya Mpwapwa ni ya mwaka 1952 na GN iliyoanzisha wilaya ya Chamwino ni ya mwaka 2009. Sio siku nyingi sana, 2009. Lakini hii GN ya 2009 ilizingatia sana GN zile za mwaka 1950 na 1952. Mnanielewa? Mnaweza mkaangalia. Sasa maana yake nini? Mara baada ya kuanzishwa wilaya ya Mpwapwa na wilaya ya Dodoma, nyinyi mkaanza kugombana mwaka 1959 mpaka leo. Lakini wilaya zenyewe zimeanzishwa moja 1950, nyingine 1952. Ugomvi ukaanza 1959 mpaka leo. Na ndio maana nilisema siku moja nilipokuja niliona na wachache kule Iwondo, nikasema utashi katika kutatua migogoro ya ardhi uko kwa wananchi wenyewe. Kama kila siku tukija tukiamua tena kesho mmeandamana, tukiamua hili kesho kutwa mmeandamana, mtaongeza miaka mingine 62. Lakini sisi tusingetaka tuendelee tena kuzungumzia mipaka ya Chamwino na Mpwapwa.
Nao baadhi ya wananchi wa kata ya Fufu na Iwondo wakaeleza namna wanavyoathirika na mgogoro huo.
Sisi kwetu kama unatuasili kwa sababu tangia mwaka 1972 hivi vijiji vyote vimesajiliwa, na kama kuna mgogoro basi wasingetuambia pale tujenge shule ya msingi, wasingetuambia tujenge hospitali, wasingetuambia tuweke majumba tujenge, wasingetuambia tuweke kituo cha afya. Maanake saizi kuna kituo cha afya na kinaendelea, tunajenga pale kituo cha afya. Kwa hiyo kama sisi tungekuwa watu wa Chamwino, basi wangetuambia hivi vituo tuvihamishe tuvipeleke kwingine, lakini sisi tunajua sisi tangia mwaka 1972 sisi pale ni kijiji na ni halali na kimesajiliwa. Sisi ni wa Mpwapwa wala sio wa Chamwino, kwa sababu huu mgogoro mwaka 2009 ulitokea kipindi cha Mheshimiwa Malecela, ndo walikuja sisi ndo wakaja kukata pale mwisho wa kijiji pale kwenye makaburi walipoenda. Manake sisi pale tunaishi pale na makaburi yetu yako pale juu pale. Sasa tunashangaa wanaenda kukata yani mwisho wa kijiji, halafu tunaacha makaburi peke yake. Hilo kwa kweli sisi kwa kwetu limetuasili sana sana.
Inaonekana makazi yetu yote yamechukuliwa yameenda Chamwino, lakini mahitaji yetu yote ya mashamba yako wilaya ya Mpwapwa. Endapo hii itapita hivyo, ni kwamba sisi tutapoteza haki ya mashamba. Watu wa Mpwapwa wataamua kulitumia lile eneo kama liko kwenye wilaya yao kwa maamuzi yao. Sisi wa kutoka Chamwino tutashindwa kwenda kulitumia kule, na kwa upande wa Chamwino sisi hatuna mashamba. Hiyo ndio athari kubwa itakuwepo.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.